Sometime we kikongwe, sometimes naniua na yako mapozi, darling unantesa kichizi. Ah, my dear kikongwe. Ni Piko hapa, Piko wa Kikongwe, unaangalia PTV One Love.
Yo yo ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Yo yo ladies and gentlemen, karibu sana mpenzi wa PTV Tanzania, endelea kusubscribe, kucomment kwenye peji zetu na utapata kila kitu ambacho wewe unastahili kukipata. Unajua leo tupo kwenye siku ambayo tunafurahi sana kuona ndugu zetu wanatuonesha hela nyingi sana, sababu wiki hii imeonekana mastaa wengi kubol na kutuonesha pesa zao. Tunaona Billnass anatuonesha pesa zake nyingi sana. Pia tumeona hata Zuchu pia kutuonesha pesa zake ambazo ziko nazo. Lakini leo tumekuja na hii kubwa sana, bwana Diamond jana akamposti kakake Ricardo Momo ambaye yeye anavyodai ni kaka yake, ni mtoto wa mzee nani vile?
Mzee Nyange.
Mzee Nyange, family ya Mzee Nyange. Lakini kwenye kumposti posti yake Diamond alimposti asante sana kaka yangu, of course, na naonekana anamkubali sana na appreciate, na tunavyojua kama Diamond akiondoka nje ya nchi, Ricardo Momo ndo anakuwa CEO wa Wasafi, au CEO ni bosi mzima, yeye ndo anamiliki kuwa kama bosi na kila kitu mtonyo yeye ndo anamiliki. Lakini tumeona mchezo wa pesa sasa hivi, kila mchezo wa pesa sasa hivi kila mtu anajisnapu, kila mtu anaonesha uwezo wake wa pesa. Vipi kama tunatambiana hivi?
Unajua bwana, siku zote anasema kwamba ukiwa nacho onesha. Ukiwa nacho onesha. Na haya mambo ya kuonesha onesha pesa walianza Wasafi. Wasafi ndio walianza kupiga picha na mipesa, kupiga picha mara sijui niko nimepanda ndege, sijui na nini. Haya mambo yote ni Wasafi. Mpaka sasa hivi wasanii wengine wanaiga. Umeelewa? Mwanzoni au miaka ya nyuma wasanii kuposti picha akiwa na mipesa kama hii ilikuwa hakuna. Lakini sasa hivi wasanii wanapiga picha na pesa, mtu yuko benki anapeleka mitonyo, washangazi, mjomba, anapiga nao picha.
Lakini unasema siku hizi wasanii wengi wanapiga picha, wanatuonyesha, lakini kuna wasanii walisemaga hawezi kushow life lao, maisha yao au kujionyesha wana pesa nyingi. Lakini Diamond Platnumz naona imekuja kuwa tofauti sana kwa Wasafi. Lakini wasanii tumeona hata Rayvanny baada ya kutoa kwetu, kutoa nyimbo kibao kaonekana kashika pesa nyingi sana na anaishi maisha ambayo sisi wenyewe tukaona hey, hizi picha za bandia au za kweli, lakini mwisho wa siku tubidi tuamini kwenye ukweli ni pesa zao, sababu wana mtu paka na posti ni kitu cha kwake. Lakini leo hii tunaona Diamond kaposti tena Ricardo Momo. So yeye kujiposta, wewe tushazoea kuposti, na tumeona hata Marekani Harmonize au juzi juzi Harmonize naye kashare pesa zake za Kimarekani, dola zile za Kimarekani anaposti na ana enjoy sana kuona na hela nyingi. Huu mchezo wa pesa ndugu yangu, watu watakuja kutekana, unajua
Mzee baba hapa lazima kutekana, kutekana mzee. Mchongo wa kuonesha pesa ulianzia Wasafi na tunaona hata Harmonize. Harmonize alienda Marekani kupiga show, tukaona anaonesha dola. Ni ina maana kwamba Harmonize amechukua zile tabia za Wasafi. Harmonize alivyotoka Chitoholi na kuanza mziki akaanza kupiga pesa, hajawahi kuweka wazi pesa zake wala kuonesha anamiliki gari nini. Lakini sasa hivi tunaona Harmonize naye akifanya jambo anaonesha pesa, akienda Kariakoo anagawa hela nini. Zote zile ni nyayo za nani? Za Simba, ambazo Simba kule kule Wasafi. Sasa huyu hapa ni Ricardo Momo, kakake Diamond Platnumz. Umeelewa bwana? Lakini anasema kwamba unapokuwa unaweka wazi mafanikio yako, unajua kila mtu anapokea kwa namna yake. Kuna watu wengine ambao wananuna, kuna watu wengine ambao wanasema kwamba jamaa anavimba kama Ricardo Momo. Si kakake Diamond? Tayari naona kuna comment nyingi wanasema bwana Ricardo Momo sasa hivi unavimba. Unavimba, unamuiga mdogo wako Diamond, Diamond anaonesha pesa na yule Ricardo Momo anaonesha pesa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba Wasafi wanavimba kuonesha mitonyo. Wewe, noti kama hizi zenyewe wewe mwenyewe huna. Na inaweza ikawa kama milioni 10 hii. Sasa unapiga picha unaonesha milioni 10, 15, milioni 20, milioni 50. Mzee baba, mwisho wa siku unashangaa usiku mzee watu geti ngongo ngongo wanafanya mambo yao. Umepiga picha mchana ukatupa mtandaoni una pesa. Usiku watu wanakuja kwako. Unaelewa bwana? Kuna watu ambao wanapinga kwamba kuonesha pesa si kitu kibaya, yani kitu kibaya sana. Umeelewa bwana? Mambo ndio hivyo.
bwana. Pia mchezo wa pesa huu bwana, do watu watakuja kuona kweli. Lakini hizi za Ricardo Momo za mdogo wake.
Hizi bana pesa hizi inaonekana ni za Ricardo Momo. Hizi pesa ni za Ricardo Momo kwa sababu ukiangalia mwenyewe kabisa anavyoziangalia hivi, unajua pesa ya kwako ukiangalia hivi wewe mwenyewe unatabasamu. Umeelewa? Ricardo Momo akiangalia hizi maburungutu haya, ye mwenyewe anatabasamu.
Ricardo Momo anafanya kazi gani?
Ricardo Momo si anatangaza pale Wasafi.
Sasa ndo anaanza kupata hela zote zile.
Kwa kutangaza tu.
Kutangaza bwana kunalipa. Kwa sababu simuona.
Mimi mtangazaji gani analipwa hela zote Tanzania hii?
Ricardo Momo si unaona mpunga huo? Sasa anafanya kazi Wasafi.
Kwani Ricardo Momo ni mtangazaji au mchambuzi?
Yule bwana yupo kote kote, maana anatangaza, mara anachambua. Kwa hiyo yule yupo kote kote.
Mimi sijawahi kumuona anakitangaza, nilishai kumsikia akichambua au kutoa dondoo. Lakini sijui kama ni mtangazaji.
Lakini ndio hivyo sasa analipwa, unaona mtonyo kama huo.
Alipo au kwa mdogo wake?
Yani pale maana yake Ricardo Momo ameajiriwa na mdogo wake. Ricardo Momo kaajiriwa na mdogo wake.
Kuna zile pesa za mdogo wake
Zile pale pesa kapewa na mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz.
kapewa, au za mdogo wake apigie picha.
Ule mtonyo ule ni wa kwake ule ujue.
Atakuwa mambo Billnass kapewa pesa na Nandy apigie picha, anarudisha benki. Sasa
Unajua unasema siku zote, yani mimi siwezi nikakuamini wewe nikakupa milioni 10 ukapiga nazo picha. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kamwamini Ricardo Momo akampa milioni 10 kama hizi apige nazo picha, ni kitu ambacho hakiwezekani.
tukiwauliza mashabiki zetu au ukicomment au ukimtajia Mayweather au 50 Cent akiweka dola zake kuzipanga kama unavyoona hapo mezani jinsi alivyozipanga zile dola, mtu anaweza kuprove Mayweather ni pesa zake, kwa sababu tunaona utajiri wake na utajiri wenzetu upo wazi sana kwenye top 10. Lakini ndio kwenye Ricardo Momo ana kitu gani au ana hazina gani ambayo wewe unaifahamu ya kumuingizia zile pesa zote tuseme ni za kwake? Mimi naamini Diamond, nikiona pesa za Diamond nitaamini, kwa sababu Diamond ni star, Diamond ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Diamond anamiliki vitu vingi sana yeye mwenyewe, vingi vya chanzo vya pesa bado vya muingizia, bado ni msanii ambaye anapiga show. Hata juzi katoka Nigeria akapiga show, tunamuona sehemu tofauti tofauti. Ricardo Momo kutangaza tu ndo pesa zote au kuna namna pale inatendeka?
Oa mzee, bongo hii, bongo kubwa hii. Ricardo Momo ni mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa vipindi mbalimbali pale Wasafi, lakini pia na ma endorsement. Huwezi ukawa unafanya kazi Wasafi alafu ukawa upate madiri. Tumeona Baba Levo anapata madiri mengi, anatangaza lakini pia ana madiri. Ni mtangazaji wa Wasafi Baba Levo lakini pia ana madiri. Sasa hata Ricardo Momo ni mtangazaji wa Wasafi lakini pia madiri ya nje yanampa hela.
Yashakuwa balozi kwenye kitu gani?
Au balozi Ricardo Momo hajawahi kupata hata ubalozi.
Dili gani ambao unasema baba yule anaweza kumzidi Baba Levo? Sababu ukiweka Ricardo Momo na Baba Levo, angekuwa za Baba Levo mimi ningeamini. Ila Baba Levo kwenye kamari hawezi kutunza pesa. Je, Ricardo Momo ashakuwa balozi wa kitu gani hapa Tanzania?
Ricardo Momo. Yule bwana si hajawahi kuwa balozi wa
Sasa hizo pesa kazipata wapi?
bongo kubwa hii.
Kama sio za kaka yake, za mdogo wake kupikaomba apigie picha.
Wewe unaweza kumpa mdogo wako pesa milioni 10 akapiga nazo picha?
Kumbuka nimekuambia Diamond akiondoka, yule bwana ndo anashika kitengo cha Diamond. Jua hilo. Kwa hiyo usikute zile pesa zinafika pale, bwana kapigwa picha mjomba, hela zimeingia umeziona hizi hapa. Sasa mwama kaamua kuposti, lakini kwenye Ricardo Momo ana pesa, mimi nitabisha. Nitabisha na mashabiki zangu wenzangu pia watabisha hilo swala.
Labda tuwaachie watoe maoni yao, kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni mtangazaji wa Wasafi ama kakake Diamond Platnumz, Ricardo Momo kuonesha pesa hadharani kabisa kama milioni 10 ziko mezani. Sasa kuna watu wanasema kwamba Ricardo Momo pesa sio za kwake, lakini pia mtazamaji na wewe una maoni yako bwana, unaweza
Wewe unasemaje? Wewe?
Mimi kwa upande wangu mimi nasema Ricardo Momo hizi pesa ni za kwake, kwa sababu basi tuwaachie watazamaji nao waweze kutoa maoni yake, kwa sababu maoni yao, kwa sababu kila mtu na maoni yake.
Mimi nasema sio za kwake. Sawa bana, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo chini, ni muhimu sana comment yako kutufanya sisi pia tuenjoy kuwa na wewe bana.
Sometime we kikongwe, sometimes naniua na yako mapozi, darling unantesa kichizi. Ah, my dear kikongwe. Ni Piko hapa, Piko wa Kikongwe, unaangalia PTV. One love.